Wakae kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, mpaka viongozi na viongozi, pindi mnapoona kuna kiongozi mwenzenu yoyote ana dalili za kutaka kuihujumu timu, mwekeni hadharani tumjue, sio mnakaa mnafanya nini, mnafichana fichana madudu humo humo ndani. Mnatakiwa mweke hadharani, kwa sababu huyu atakuwa ni kirusi, anaweza akasababisha watu milioni 20. Viongozi mna dhamana kubwa sana. Simba ina watu zaidi ya milioni 30. Simba inapofungwa wanaumia watu wengi, watu wanaparalyze, watu wanapata stroke, watu wanapata maradhi, wengine mpaka wanakufa, watu wanajinyonga kwa sababu ya Simba. Sasa hii dhamana kwenu imekuwa kubwa, tunaongea kwa machungu mno, sio kwamba tunapenda kila siku watu wa kufungwa, sisi tunakuwa hatuna furaha huku mtaani, lakini mwenye uwezo wa kusolve haya matatizo ni nyinyi viongozi. Sasa wewe utakapomfumbia macho kiongozi mmoja ambaye unajua kabisa huyu ndo anafanya nini, anaipelekea timu iende kwenye matatizo, mtakuwa mtutendei haki, mnatutendea nini makosa. Kwa hiyo mnatakiwa nyinyi wenyewe huko huko ndani mnatakiwa mfanye nini? Mnatakiwa mtambuane, kwa sababu nyinyi mko ndani, sisi tuliokuwa nje huko hatuwezi kuwajua ya ndani anafanya nini, anaendelea nini. Regardless huyo mtu ana heshima aina gani ndani ya timu, hatuangalie heshima sasa hivi. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote, hata kama awe mkubwa kiasi gani, mnatakiwa mdili naye.
Uf. E bana ye brother GB 64 leo amechafukwa bana. Kiukweli bro, umeongea fakti fact kabisa.